Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwa pamoja wanayanga mnawaambiaje kwenye safu ya ulinzi?
Tunaomba tusapoti na watuweze kutupa sapoti, sisi tutawapa sapoti mpaka ligi iishe.
Kuhakikisha tunachukua ubingwa.
Asante. Bakari Nondo Mwamnyeto na Ninja, labda safu yenu ya ulinzi ya msimu ujao wa 2021 2022 mnawaambia nini wanayanga?
Tunaomba mpaka wanayanga waweze kutupa sapoti. Tuna imani kwamba safu yetu ya ulinzi itakuwa vizuri zaidi, maana nataka msimu ujao tuweze kufanya vizuri zaidi kama tulivyofanya msimu uliopita.
Na labda msimu uliopita mkuchukua ubingwa, labda kwa msimu huu sasa watu wategemee nini?
Hiyo tumwachia Mwenyezi Mungu, maana anajua nani anachukua ubingwa. Sisi kama wachezaji tunaweza kupambana mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kutetea ubingwa au kuweza kupata kuchukua ubingwa.
Kwako wewe Ninja, labda Mwamnyeto amesema anataka kuchukua ubingwa, na wewe unaizungumziaje nafasi yenu ya ulinzi?
Kiufupi kama alivyosema kapteni hapo, kwa tuko vizuri na uzuri wa timu yetu kama sisi ambao wachezaji tunacheza nafasi moja, tunaelewana vizuri kwanza nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Naamini na kama ilivyoboreshwa, tumeongezewa mtu mwingine, naamini tutafanya vizuri.
Mtafanya vizuri. Labda kempu ya Morocco mnafikiri itawaongezea nini kwenu?
Kiupande wetu itatuongezea kitu kikubwa, kwa sababu hata ukitizama msimu uliopita hatukuweka kempu nje ya nchi, lakini mara hii viongozi wetu wamejitahidi kututafutia sehemu ambayo nahisi ni ya utulivu, na pia wametuzidi kutupa hamasa sisi kama wachezaji ili tuweze kupambana, kwa sababu kama wao wanapopambana ili tuweze kuleta heshima.
Kwa msimu uliopita mechi ipi ambayo unaweza kuizungumzia ilikuwa na changamoto sana?
Kifupi mechi zote ziko na changamoto, labda niweze kuzungumzia tu kama mechi ya Azam ile ambayo yani ilikuwa ni kafu, alafu hivyo yani tulipoteza, na naweza nikasema mechi ile baada ya kupoteza pia kuna asilimia fulani ambazo zimepungua kwenye kutafuta ubingwa.
Kwako Bakari, labda wewe kwa ukiangalia ligi ya msimu uliopita, mechi gani ambayo ilikupa changamoto kubwa?
Mechi zote zilikuwa ngumu zote, maana timu unakutana nao basi nakamia, sababu nakutana na Yanga, mechi zote zinakuwa ngumu kiufupi.
Okay. Na wewe kempu ya Morocco unafikiri itakusaidia vipi kwako?
Huko tunakwenda mazoezi ni yale yale, lakini naenda kuweka sehemu ambayo utulivu, wachezaji wote wako pamoja, hata waliokuwa nje ya nchi waweza kuungana sisi kwa huko huko kwa huko. Kwa hiyo tukirudi hapa Tanzania basi kila kitu kitakuwa vizuri. Mechi zote zilikuwa ngumu zote, maana timu unakutana nao basi nakamia, sababu nakutana na Yanga, mechi zote zinakuwa ngumu kiufupi.
Okay. Na wewe kempu ya Morocco unafikiri itakusaidia vipi kwako?
Huko tunakwenda mazoezi ni yale yale, lakini naenda kuweka sehemu ambayo utulivu, wachezaji wote wako pamoja, hata waliokuwa nje ya nchi waweza kuungana sisi kwa huko huko kwa huko. Kwa hiyo tukirudi hapa Tanzania basi kila kitu kitakuwa vizuri.
Kwa pamoja wanayanga mnawaambiaje kwenye safu ya ulinzi?
Tunaomba tusapoti na watuweze kutupa sapoti, sisi tutawapa sapoti mpaka ligi iishe.
Kuhakikisha tunachukua ubingwa.
Asante.